Sura kama hii ni katika suwar ambazo kwamba zimeanza na neno idha, na tumeashiria kabla ya hapo kuwa katika muundo wa suwar za Al-Qur'an Al-Karim kuna sura zinaanza na tasbihi, kuna sura zinaanza na hamdi, kuna sura zinaanza na viapo. Unaona? Sasa katika vile vigawanyo kuna sura ambazo kwamba zinaanza na neno idha ambayo kwamba ni shartia. Na ukiangalia katika sura 114 zilizoko katika Al-Qur'an Al-Karim utapata 7 zinaanza na neno idha. Idha waqa'atil waqi'a, idha ja'akal munafiqun, idha ash-shamsu kuwirat, idha as-sama'u inshaqqat, idha as-sama'u infatarat, idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha jaa nasrullahi wal fath. Sura 7. Na ukizitazama zote zinazungumzia kuhusu yaumul qiyama. Yani hata hii ya mwisho idha jaa nasrullahi wal fath, hata kama haizungumzii kiyama chenyewe, lakini chazungumzia zama za mwisho kukaribia kusimama kiyama.